Mungu huwa anaenda wapi wakati wa matatizo, wakati inaumiza, eh? Wakati tumeumizwa na watu, wakati tumeumizwa na mambo, Mungu huwa anaenda wapi? Sidhani kama kuna mtu ambaye hapa duniani hajajiuliza hilo swali katika maisha yake au hajiulizi mara kwa mara hilo swali katika maisha yake. Kimsingi hata wale ambao wanasema hakuna Mungu, hakuna shetani, hakuna roho, bado wakiwa katika matatizo, hilo swali huwa wanajikuta wamejiuliza kwamba hivi Mungu yuko wapi muda ninaopitia magumu haya. Alikuwa anasimulia rafiki yangu mmoja, alikuwa jeshini. Sasa pale jeshini alikuwa anajaribu kuambia rafiki zake habari za Mungu, Mungu hivi, Mungu vile. Wakaanza kumcheka kwamba wewe acha ujinga, hakuna Mungu, hakuna shetani, hakuna roho, dunia ipo tu. Baada ya muda ile kambi yao ikavamiwa na maadui, wakaanza kusikia mabomu yanalipuka huku na huku. Akawasikia wale waliokuwa wanasema hakuna Mungu, hakuna shetani, waanza kuita, Mungu tusaidie, Mungu niokoe. Sasa akasema hao walisema hakuna Mungu, sasa hivi wanasema afanyaje? Awaokoe. Yaani hivi hata wale ambao wanasema Mungu hayupo bado wanamtaka huyo Mungu ambaye hayupo awastokee wakati wa shida, wakati wa changamoto. Kwa hiyo Mungu inakuwa changamoto sasa kwamba kwa mimi ambaye ninatembea na Mungu siku zote, anaendaga wapi? Mbona kama uwepo wake huwa unapotea? Mbona kama nguvu zake huwa zinapotea? Ile sauti na ile uwepo huwa vinaenda wapi wakati wa matatizo? Nadhani kisa cha Shadrach, Meshach na Abednego kinajibu vizuri swali hili pengine kuliko anyway. Lakini Biblia inasema hivi, Nebukadreza akawachukua wale vijana watatu baada ya kukataa kuabudu sanamu yake aliyosimamisha, akawatupa kwenye tanuru la moto. Sasa alitupa watu watatu, lakini alipochungulia aliona watu wanne. You see, yule mtu wa nne alikoingilia hatujui, lakini akaonekana naye ule muda wa nini, wa shida, ule muda wa mateso ya kina Shadrach, Meshach na Abednego, akaonekana naye yupo ndani. Nebukadneza akasema namuona mtu wa nne, tumetupa watu watatu. Akamwambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye, tuone, tokeni nje. Wakatoka nje tena, wakatoka watatu, yule wa nne tena akabaki pale pale. Kisa ninachotaka ukione hapo ni kwamba japokuwa Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa nje ya tanuri, kulikuwa na mtu wa nne tayari ndani ya tanuri, kwa sababu hakuonekana muda alioingia, kwa sababu alikuwa tayari. Point ni kwamba Yesu alikutangulia kwenye hiyo shida yako, yupo kabla ya wewe hujaingia. Najua umepitia kitu gani kinachoumiza, kinachowaka kama moto wa Nebukadreza, lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba yupo pale, anaonekana. Sasa kisha kinachofurahisha ni kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hawaongelei juu ya yule mtu wa nne, lakini Nebukadreza ndiye anayeongelea yule mtu wa nne, ikiwa na maana kwamba sio lazima wewe kama wewe umuone Mungu. Matatizo yako, Nebukadreza wako waliokuingiza kwenye shida ndio watakaomuona Mungu wako. Mashetani yale yanayokutafuta ndio yatakaomuona Mungu wako. Usiseme hayupo, yenyewe amemuona, na yeye shida yake ni kwamba aonekane na yale pale. Na kisa kinachofurahisha ni kwamba walipotoka walimuacha, hawakutoka naye yule mtu wa nne. Kwa nini walimuacha? Kwa sababu ya mimi na wewe. Siku tukiingia pale tujue kwamba jamani, Yesu alibaki humu. Kwa hiyo nimeingia mimi ndo sikuwepo humu, lakini Yesu alikuwemo. Sijui utaingia kwa njia gani, sijui ni tatizo gani, lakini nachotaka nikutie moyo ni kwamba utakapoingia kwenye shida ukumbuke kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walimwacha Yesu humo kwenye moto. Kwa hiyo yupo. Amina. Lakini pia hata kabla hajaingia walimkuta, alikuwepo kwenye shida, alikuwepo kwenye changamoto, na yupo kwenye shida, tena yupo kwenye changamoto. Utatoka wewe, utamwacha, ataingia mwingine kama walipoingia Shadrach na Meshach na Abednego. Na wewe utakapoingia, au kama saizi tayari umeingia kwenye shida, Yesu yuko na wewe hapo. Usiseme mbona simuoni, Nebukadreza anamuona. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana.